Health, politics, among others. Now, to kick us off, we take a look at politics, where Laikipia Governor Ndiritu Muriithi and his deputy John Mwaniki have poked holes into Kenya Kwanza manifesto, describing it as a copy and paste from the Azimio La Umoja vision. Governor Muriithi, who is also the chairperson of Raila Odinga's presidential secretariat, said the deputy president did not offer any new ideas in his manifesto. Meanwhile, a section of Kikuyu elders of Kiama Kia Ma have distanced themselves from their colleagues who met and endorsed William Ruto's presidential ambition.
The Kenya Kwanza manifesto continues to attract criticism, particularly from the Azimio la Umoja One Kenya Coalition Party supporters. Laikipia Governor Ndiritu Muriithi and his deputy John Mwaniki dismissing Ruto's plan as a copy of Raila Odinga's promise.
Our competitors are copycats. And you saw it in yesterday's attempt, feeble attempt at a manifesto. For instance, because we spoke about support of small business, they also have then decided to speak about small business, except theirs is minimalist.
Elsewhere in Kiambu County, a section of Kikuyu elders under Kiama Kia Ma have dismissed the talks held between another splinter group with Deputy President William Ruto. The elders, led by Njoroge Minai, maintain Kiama Kia Ma is solidly behind President Uhuru Kenyatta.
Ni wazi kwamba kuna kundi fulani la wazee sijui walipewa ulimi gani wakasikia ni mzuri waende kwa deputy president huko Karen, lakini sio uongozi wa Kiambu ama wa Murang'a. Ni wale tu walisikia sijui huyo mzee sijui ako na pesa ya kutosha ama ni nini, ni wale tu hawezi kosa kwa society, ni walienda huko, lakini sio sisi wazee keti bari fulani tukatuma kundi fulani huko. Na hata watu tunawasihi sana, wakienda huko wakichukua ile kitu watachukua, warudi kwetu, tuwe na safari moja tukienda tarehe 9, na ndio uchaguzi tuchague mwenye ambaye tumeomba Mungu na ametuonyesha njia ni gani.
In Murang'a County, woman representative Sabina Chege flagged off more than 10 vehicles mounted with public address equipment to campaign for Azimio la Umoja One Kenya Coalition flag bearer Raila Odinga. Speaking at Kimamori Ground, Chege expressed confidence Raila Odinga will be the fifth president.
Tumelaunch magari ambayo itakuwa ikiingia katika sub county zetu, na kwa sababu wengi ambao wanapigania viti katika hii eneo letu wamebrand magari zao chama cha Jubilee, na kwa hivyo tumekuwa tukiona kama Azimio ni kama haiko, lakini tuko na wafuasi wengi ambao walikuwa wametamani wapate reflectors, wapate magari, wapate aprons na vitu zile zingine ambazo zina umaarufu katika campaign.
Gichuki Wachira, Lunchtime News.